Umejuaje kama hakuwepo?
Kwa
Wewe unajua unatabiri.
watu wanavyoongea,
Wewe unatabiri, mimi nakwambia uhalisia. Nimekutajia watu 7 tuliokuwepo pale. Mimi, Diamond Platnumz, Zuchu na Ustaz. Au ni wangapi? Watu 4 au watatu unawajua? Sasa unaongeaje kama hakuwepo?
kwa sababu hapo kuna mama yake Diamond
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo. Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya JP ya JUX, Diamond alikuwepo, Zuchu alikuwepo, lakini walikuwa wamekaa mbali sana.
Yeah. Walikuwa wamekaa mbali.
Picha nyingi zilizokuwa zikimuonyesha Zuchu alikuwa akionekana kama akakasirika.
Yeah.
Kwa nini hakukaa pamoja kama
Kwenye harusi ya JUX na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
funga tu ndoa
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
turudi kwa Mandas. Mandas kumchagua D Voice.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Nani tutarudi kwake.
Haya twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana?
Na sherehe. Kwa Kiislamu zaidi.
Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndio ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe. Ndio unaoitaka wewe.
Na umeagizia ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yeyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
na atafanya shughuli kama za JUX ama yeye mwenyewe.
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi.
Baba Levo, ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe. Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa.
Sahihi.
Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika. Mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Oso bana, amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndo asimsikize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanao?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kwamba huyu mwanamke simtaki, namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kumu kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Simuona amempongeza.
Yeah.
Simuona amepongeza. Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anavyompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani, sometimes anakuwa anamsema sema Diamond.
Okay. Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu.
Yeah.